Ex sasa hivi ni neno moja kwao.
Maex ndugu yetu ni block tu.
Wakublock.
Yes.
Kwa nini wakublock sasa?
Hamna mwanangu, nimeshazama mzee wangu.
Umeshazama kwenye penzi.
Ya, huyu hapo mzee wangu, sawa mzee wangu. Huyu hapo ndo wangu wa kwanza na ndo wa mwisho kwangu.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Hello, mambo vipi ndugu penzi mtazamaji wa JPS TV. Online kwa pamoja tukupashe bana. Leo tumepata nafasi ya kupiga story 1 2 3 naye Malvo Boy Yedede, mmoja wa machipukizi ambapo wanaopeleka mziki wa Kibembe kwenda mbele zaidi. Bana, hawa ndo watakuja kupeleka mziki wa Kibembe kwenda to the world. Lakini kitu ambacho kimetufanya tufuate Malvo Boy kwa siku ya leo ni kufuatana na yale mambo ambapo yanaendelea mtandaoni huko. Malvo Boy kaoa. Tunasikia kwamba sasa hivi Malvo Boy kamchukua Peace of milioni 90, amekuwa kama mke wake. Lakini tukaona ni vyema tuishi naye kwenye zile story 1 2 3 za siku ya leo, ili mradi atupatie kidogo ambapo sisi hatuijui, maana mambo ni mengi huko mtandaoni, maneno ni mengi sana. Lakini leo tunakwenda kupata kweli. Unakuwaje?
Fresh mzee.
Uko poa? Mishe vipi?
Salama kabisa. Shwari mshumu.
Kama kawa?
Sana mzee.
Bana, siku ya leo unaonaje kwanza?
That is good mzee.
Yuko good.
Sana.
Labda kazi zinaendeleaje kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu zipo vizuri.
Mara mwisho kuposti kazi ilikuwa lini?
Ni mwezi juzi nafikiri.
Mwezi juzi. Kwa nini siku hizi hapa hujaposti kazi?
Sasa hivi niwepo naoa kwanza mara moja afu ndo niendelee na job.
Ulikuwa unasubiri kwanza mpaka uchukue jiko, sio?
Yes, nioe kwanza mara moja ndo niendelee na job.
Ndio endelee na job.
Yeah.
Lakini tukiangalia kwa mwezi huu hapa kuna baadhi ya wasanii kazi zao zimebuma, labda pengine umeona hicho kitu, labda inaweza kuja kuwa jao kwako.
Mna ndugu yetu. Hainishtui kwa lolote.
Umesema kwanza ulikuwa unangoja uoe, lakini sasa hivi kuna mambo ambapo yanaendelea mtandaoni kwamba Malvo Boy kachukua jiko, kamchukua Peace of milioni 90. Ili jambo hatujakuwa na ukweli wake, lakini tulitaka leo tujue ukweli zaidi. Hivi ni kweli ama vipi?
Hiyo issue mzee wangu ni really kabisa.
Ni real kweli.
Ni kweli kaka.
Amemchukua, amekuwa kama mke wako.
Bro, mke.
Toka lini vile?
Sasa hivi ni wiki mbili nafikiri. Yeah.
Ya, kuna watu wanatamani kujua labda pengine mmeishi kwenye mahusiano kama kitu cha miezi mingapi ama miaka mingapi?
So miezi mwanangu ni miaka miwili.
Miaka miwili au sio?
Yeah.
Mwaka huu ndo mkaamua mchukuane.
Huu hapa mwaka ndo nimeona tu nioe mara moja.
Mmeficha sana.
Sana blaza.
Mmeona mwaka huu hapa mweke hadharani au sio? Labda pengine ile the first time mnakutana, mlikutanana ilikuwepo ni kwenye tukio ama vipi? Ama tu ni ile tu kukutana chaka tu chaka ama mtaani tu, inakuwaje mkawa mmeelewana mkaingia kwenye swala zima la mahusiano?
Huo muda nilimuona nyumbani kwao mablaza.
Mabla.
Haya, sasa nikaenda kwao nikamtongoza fresh afa akanikubali.
Akukubalia sio?
Yes.
Poa, lakini pengine tukiangalia Peace of milioni 90 ni mtu ambapo katika umesema kwamba umedate naye kwenye miaka miwili au sio?
Miaka miwili kabisa.
Lakini Peace of milioni 90 katika mwaka huu hapa ni mtu kama alikuwa ameolewa vile.
Sijui hiyo sasa mimi.
Haujui hiyo?
Sidhani kabisa na sio kweli.
Na sio kweli.
Uongo.
Watu wanaosema kwamba Peace of milioni 90 alikuwa ameolewa na akachika ilikuwa ni uongo.
Uongo kabisa, afu ni unafiki wao tu mzee.
Ni unafiki wao tu.
Really.
Unaonaje maisha ya ndoa?
Fresh mzee, fresh.
Hakuna vitu ambavyo vinakuzuia kufanya.
Hamna vitu vyovyote mzee wangu.
Kwa tuseme hata kama una mke ndani mambo yote unafanya kama ulivyokuwa ukifanya awali.
Sana. Bro. Sana my brother.
Tuseme zile kukuzuia kwenda kazi nini?
Aweza kanizuia mzee wangu. Huo hamna my brother, huo hapo ni uongo sasa.
Au sio? Lakini mke wako umemchukua ni mtu ambapo alikuwa na brand yake hapa kwetu. Alikuwa anajulikana sana, hakuna mtu ambapo hamjui mke wako. Pengine tuseme kwamba kwa vile ambavyo umemchukua, jinsi tulivyokuwa tunamtambua Peace of milioni 90 na jinsi ambavyo amekuwa mke, amekuwa
Bro, ni hivi sasa mwana. Sasa hivi ni Mrs. Malvo Yedede.
Mrs. Malvo Yedede.
Yeah. Ndio hivyo mzee.
Yale mambo ambapo tulikuwa tumeyazoea kwa Peace of milioni 90 na kwenda kupungua, au sio?
Hayapo kabisa tena sasa hivi.
Hayapo tena.
Aisha change.
Tulimtambua kama dancer, lakini sasa hivi tu jinsi amevyokuwa mke wa mtu amekwenda kuacha.
Bro, huu muda hivi ni mke mzee wangu.
Muda ni mke.
So dancer, so nani, so nani mzee wangu. Sasa hivi ni mke wangu mzee.
Mama amempokeaje kwanza mwelekazi wake?
Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yetu mama amempokea vizuri sana. Amempenda mwenyewe ko fresh.
Labda pengine tungetaka kujua katika kazi yako ya mziki au tasnia yako ya mziki, umeona swala la kumchukua mwanamke linaweza likakupushi mbele kikazi ama vipi?
Yeah. Sijui ndugu yetu, so hiyo hapo issue ni swala ya kumuulizia Mwenyezi Mungu sasa.
Kwa tuseme hapa tuangalie sasa Mungu anafanya nini?
Ya, yes mwanangu.
Anatenda kipi? Hata gari akija kabla simu kaja kupata mtoto, labda pengine jina ambalo litakuwa na mtoto ni lipi hapo?
Ndo. Baza, so mbaya lakini so hakiwepo ni wa kiume ni mimi hapa.
Unapanga Malvo. Wa kike?
Yes, ni Malvo Yedede. Eh?
Wa kike.
Mama mzazi.
Ni tabia zipi ambazo huwezi ukapenda mtoto arisi kwa mama ama baba?
Sijui.
Haujui. Unapenda mtoto wako awe kama wewe, au sio?
Yeah.
Aje kuwa artist kama babake.
Bro, sana mzee wangu.
Msanii mkubwa, sio?
Sana mzee wangu.
Lakini kutokana na jinsi ambavyo umemchukua mke wako, ni maneno yapi sasa hivi unakutana nayo mtandaoni ama mtaani?
Maneno ni mengi sana ndugu yetu. Oh, wewe huyu hapo ni ovyo, nini na nini, huyu hapo ni malaya, nini na nini. So hiyo hapo mimi bro, sawa mwanangu. Hiyo hapo mimi hainishtui kwa chochote kile. Yes ndugu yetu, mimi nimemlove yule mwanamke. Yes, hadi huu muda hivi nimemuoa. Na hiyo nampenda sana. Yes, nampenda sana my wife mzee.
Najiuliza maswali, kwa nini uliamua kumchukua mke wako ama kudeti na yeye, na huku nasikia kwamba kuna watu wanasema kwamba mke wako sijui kwamba ni malaya, sijui nini, mambo mengi. Kwa nini uliamua tu kumchukua ama ni vile tu moyo umependa?
Hiyo hapo mwanangu ni kwa sababu ya heart.
Tuseme moyo.
Moyo yani mwanangu.
Ulitokea kupenda ukaona acha nichukue jiko, sio?
Sana blaza. Sana blaza. Alafu na love sana my wife. Yes, nampenda sana mzee wangu na ndo huo huo muda mara moja nikaona tu nimweke ndani mzee. Ni
Yale mambo ya kumuona mke wako kwenye media anaongea sana, siku hizi tuone yanakwenda kupunguka.
hayapo tena mzee wangu.
Kwa nini unamkataza mke wako na mambo ya social media?
Hayapo tena mwanangu. Huyo hapo ni mke. Sawa mwanangu.
Kwa tutegemee sasa hivi bado yupo ndani ama tusubiri kuna kipati ambacho kinakuja ili mradi tu tupari naye atoke nje?
Aishatoka blaza muda mrefu mbona.
Mbona chapu sana kakangu?
Ya, si ni hivyo tu kaka.
Labda kulikuwepo na shida ambapo imesababisha mpaka akatoka bila taarifa.
Si ipo hiyo do.
Shida ipi?
Maomboi mimi mwanangu na siba nyumbani ko, yes, ni hiyo hiyo mara moja nika nani oh nini na nini. Hamna mambo ya sherehe nini mara moja nini na nini mwanangu. Yes, ni hiyo jambo mara moja hivyo mzee. Homu nina msiba.
Nyumbani kuna msiba.
Na ndo sababu kuu ni hiyo moja. Yeah.
Ma ex sasa hivi ni neno moja kwao.
My ex ndugu yetu ni block tu.
Wakublock.
Yes.
Kwa nini wakublock sasa?
Hamna mwanangu, nimeshazama mzee wangu.
Umeshazama kwenye penzi.
Ya, huyu hapo mzee wangu, sawa mzee wangu. Huyu hapo ndo wangu wa kwanza na ndo wa mwisho kwangu.
Wa kwanza na ndo wa mwisho.
Yes, ni yeye tu mzee wangu, hamna mwingine hapo tena.
Au sio?
Yeah.
Kwa tuseme kwa sasa hivi utakuwa kama playboy, au sio?
Hapana mwanangu.
Bwana Malvo Boy.
Yeye dede.
Bado hapo ndo Malvo Boy Yedede. Kama mnavyosikia bana, ma ex block number.
Bloku. Block.
Wale
Wanyie mni bloku sawa. Nyote mni bloku tu mara moja. Mimi nimeshazama. Yes, nimeshaoa, nimeoa mzee wangu.
labda tujue kitu kingine hapa, labda nyuma na Piece of milioni 90, labda uliwahi kudate na wengine ambapo unaona labda pengine huyo ambapo nilidate na huyo hapa kidogo kuna utofauti.
Hamna mwingine mzee wangu, ni yeye mwenyewe tu.
Tuseme tu ile mara ya kwanza tu unazama kwenye penzi ukawa umezama kwenye penzi la Piece of milioni 90.
Mapema sana mzee wangu, afu nilizama nikazamia.
Lakini kuna mwaka uliwahi kutangaza kwamba unataka kumchukua Teddy. Sijui kama ilikuwa ni kweli ama ilikuwa tu ni kiki kusogeza kazi yako mbele.
Huo hapo ndugu yetu iliyopo ni uongo. Sio kweli kabisa.
Teddy haikuwa official.
Yes.
Ile ilikuwa ni kwa namna ya kusogeza kazi yako mbele, maana muziki una mambo mengi.
Ya, tu basi ni hayo hayo mzee wangu.
Ni hayo hayo, sio?
Ya, sasa umejua mwenyewe afu unaniuliza why? Why mzee? Ndio hivyo bado.
Tunataka tujue, maana unakuwa unajikuta kwamba sasa hivi msanii ni mtu ambapo anabadilika badilika sana. Leo anatoka na huyu, kesho anatoka na huyu, lakini mwisho wa siku anakuja kuwapiga kitu kizito, anakuja kumchukua mtu mwingine tofauti na yule ambapo mlikuwa mmemtegemea.
Ya, si ndio hivyo tu mwanangu. Yes.
Hongera sana kakaangu. Neno moja basi hapa kwa mafanzi wetu.
Asante brother. Hamjanipa zawadi.
Hawajakupa zawadi?
Ya, si ni hivyo blaza. Vipi?
Hawajakupatia zawadi?
Hamjanipa zawadi yoyote ile mwanangu. Afu nimeoa. Yedede nimeoa mwanangu. Bro, why? Nini shida? Leteni zawadi mimi ni enjoy afu niwape vitu. Wallahi niwape vitu.
Turuke na ngoma.
Bro. Zote ni hit blaza.
Zote ni hit.
Suni tu nasema na.
Au sio?
Yeah.
Tuseme kwa sasa hivi Malvo Boy Yedede kuna vitu ambavyo bado unajipanga ili mradi kupush kazi yako.
Yes, ndio hivyo mwanangu.
Asante sana.
Asante pia my brother.
Bana, nilikuwa napiga story moja mbili tatu naye Malvo Boy Yedede. Bana, niseme kwamba asante kwa kufuatilia kipindi changu mwanzo mwisho. Ulikuwa nami Kudra, behind camera akiwepo Boaz. Bila kusahau kugusa kipochosi ambacho kimeandikwa neno subscribe. Hapa ni JPS TV, kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.